Barabara kabisa, wakati umewajia katika dawati la michezo. Niko na mwanaspoti wako Sunday Shomari kutuarifu yaliyojiri katika viwanja vya michezo, na naona hapo ulipo kiroho kinakudunda pupu, Liverpool na Manchester, uwanja ni wako.
Asante sana Mary Mgawe, mambo ni mengi kweli kweli. Na katika kona ya michezo, Letesenbet Gidey wa Ethiopia alivunja rekodi ya wanawake ya nusu marathon siku ya Jumapili akimaliza katika muda wa saa 1 dakika 2 na sekunde 52 kwenye mashindano ya nusu marathon ya Valencia Trinidad Alfonso. Gidey mwenye umri wa miaka 23 ambaye pia anashikilia rekodi ya ulimwengu ya mita 5,000 na 10,000 aliondoa dakika zaidi ya moja kutoka nusu marathon iliyotangulia ya saa 1 dakika 4 na sekunde 2 iliyowekwa na Ruth Chepngetich wa Kenya mwaka huu alipofika kilomita 10 kwenye dakika 29 na sekunde 45, ikiwa karibu sekunde 35 bora kuliko kasi ya Chepngetich wakati alipoweka rekodi, na alimaliza katika mazingira ya jua na kufanikiwa hadi ushindi. Na katika kinyang'anyiro cha upande wa wanaume, Abel Kipchumba wa Kenya aliongeza kasi kunako dakika za mwisho na kushinda kwa dakika 58 na sekunde 7 na kumsogeza hadi nafasi ya 6 kwenye orodha ya muda wote ulimwenguni. Mkenya mwenzake Rhonex Kipruto alikuwa wa pili katika dakika 58 na sekunde 9, naye Daniel Matiko alikuwa wa tatu akitumia dakika 58 na sekunde 26, wakati wanaume 7 bora walimaliza mbio hizo za wakimbiaji wa hali ya juu ulimwenguni ndani ya dakika 59. Na mwanariadha mkongwe Eliud Kipchoge wa Kenya siku ya Jumapili alishinda tuzo ya mwanariadha bora wa kiume wakati wa tuzo za chama cha kamati za kitaifa za Olympic za ENOC za mwaka 2021 zilizofanyika huko nchini Ugiriki. Kipchoge alifanikiwa kwa hali ya juu katika mbio za marathon akiwaacha wengine alipofika kilomita 30 na hakupunguza kasi, na hatimaye kufanikiwa kutwaa tena taji lake la Olympic kwa saa 2 dakika 8 sekunde 38 wakati wa Olympic ya Tokyo mwezi Agosti. Amekuwa mtu wa tatu tu kutetea taji la mbio za wanaume za Olympic baada ya Abebe Bikila wa Ethiopia mwaka 1960 na 64 na Waldemar Cierpinski wa Ujerumani Mashariki mwaka 1976 na 80. Ushindi wake kwenye Olympic ya Tokyo mwaka 2020 ulikuwa mafanikio ya 13 ya Kipchoge katika marathon 15 ambazo ameshiriki tangu mwaka 2013. Alivunja rekodi ya dunia mwaka 2018 wakati alitumia muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 39 katika mbio za marathon za Berlin. Na kwingineko, katika ligi ya Uingereza, kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer alipuuzia maoni kwamba atajiuzulu kutoka kwenye jukumu lake baada ya kufungwa mabao 5-0 na wapinzani wao wakali wa Liverpool kwenye ligi kuu ya Uingereza siku ya Jumapili. Mo Salah alifunga mabao matatu au hat-trick huko Old Trafford akiwa mpinzani wa kwanza kuweza kufanya hivyo kwenye uwanja huo tangu enzi ya ligi kuu, wakati United ilipoteleza hadi nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi ikiongeza mechi zao za bila ya ushindi kwenye ligi kufikia 4 hadi sasa. Solskjaer ambaye aliteuliwa kuwa kocha wa kudumu wa United Machi 2019 bado hajashinda taji na klabu hiyo. Miongoni mwa wanaopewa nafasi kubwa ya kuchukua mikoba ya Solskjaer ikiwa ataondoka ni kocha wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane Zizou. Kocha wa zamani wa Chelsea Antonio Conte pia ni jina maarufu ambaye kwa sasa hayupo kazini. Na katika ligi ya NBA hapa Marekani, video ya shahidi mmoja iliyosambazwa kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha waandamanaji wakijaribu kuvamia kituo cha Barclays kabla ya mchezo wa Brooklyn Nets siku ya Jumapili huko New York City. Waandamanaji hao waliondoa vizuizi na kusukuma jengo la Brooklyn Nets ili kuunga mkono nyota wa NBA Kyrie Irving ambaye hawezi kujiunga na timu hiyo kwani alichagua kutopata chanjo dhidi ya COVID-19. Usalama ulilazimika kufunga kituo cha Barclays wakati mmoja ambayo ilizuia mashabiki wengine kuweza kuingia. Lakini mchezo dhidi ya Charlotte Hornets ulianza kwa wakati saa 10 jioni saa za Marekani ya Mashariki. Timu ya Brooklyn Nets ilitangaza kabla ya msimu kwamba Irving ambaye alijiunga nao mwaka 2019 baada ya kucheza huko Boston na Cleveland hatachezea timu hiyo au kufanya mazoezi mpaka pale atakapopata chanjo kamili. Basi ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Sunday Shomari, utanieleza mengi zaidi kuhusu Liverpool na Manchester tukitoka katika studio.
Bila shaka.
Nikushukuru sana mtazamaji kuwa nasi katika matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho panapo majaliwa.